Somo la leo lina kichwa kinachosema Mungu wa viwango. Mungu wa viwango. Niwaalike wote tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu na Mungu wetu, Baba yetu unayetupenda upeo, wewe uliyemtoa mwana wako wa pekee afe kwa ajili yetu, hata kuelezea upendo uliotupatia hatuwezi. Tusaidie katika saa ya pekee tunapokwenda kutafakari, tupe akili nyingi, maarifa na uwezo wa pekee wa kuelewa ni namna gani wewe Mungu ni Mungu wa viwango. Tunaomba uwe pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, na baada ya somo hili kila mmoja akuone wewe. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Swali la jioni hii leo linasema Mungu wa viwango. Mungu wa viwango. Waingereza wanasema standard. Standard. Kwamba kama hauna kiwango fulani, kwa lugha nyingine rahisi waweza kusema Mungu mwenye kitu, mwenye standard fulani lakini mwenye vigezo fulani, au Mungu wa vigezo, kwamba lazima uwe ufuzu ama uwe na qualification, uwe umefuzu kuwa wa aina fulani, ndipo uwe na sifa ya kuwa Mkristo. Lakini basi mahali fulani katika Biblia neno la Mungu inatukumbusha na kutupeleka zama za wana wa Israeli. Wana wa Israeli tokea walipotoka katika nchi ya Misri wamepitia matukio, changamoto, vitu mbalimbali ambavyo viliendelea kuimarisha na kuwafanya wawe kweli wasafiri wa kwenda mbinguni. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7 fungu la 4 na la 5, kuna viwango Mungu aliviweka. Kuna viwango Mungu aliviweka kwa watu hawa wa Israeli hawa walipokuwa na kwenda kupigana vitani, na wengi waliokuwa wamechaguliwa katika macho ya kibinadamu na mwamuzi aitwaye Gideon. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 fungu la 4. Waamuzi sura ya 7 fungu la 4 na 5 anasema hivi: Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyu kwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatafanya nini? Hatakwenda. Fungu la 5, Biblia inasema basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu ulimi wake kama vile alambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Tazama huku sasa, unaposoma mafungu haya mawili, fungu la 4 linatoa tangazo kwamba wewe Gideon, peleka watu hawa majini. Wewe Gideon, wachukue wasogeze mahali fulani. Kwa lugha nyepesi, unapotafsiri fungu hili waweza kusema akamwambia wapeleke mahali fulani nikawapime kama wanafaa kwenda vitani. Biblia inasema akamwambia wapeleke majini. Alipowapeleka, sikiliza vigezo vya Mungu wakati huo. Bahati nzuri, vigezo vya Mungu ni rahisi. Bahati nzuri, viwango vya Mungu si vigumu. Anakuambia usiue. Sasa akikwambia usiue, kwani ni raha kuua? Na wauliza nyie watu, ni raha kuua? Si usiue, mambo yawe mazuri. Ukiua mapolisi wataukamata ndani. Hakimu akifika miaka 30. Anasema usizini. Au kuna watu wanapenda kuzini hapa? Hebu nyosha, anasema mimi napenda kuzini. Kwani anasema tusizini? Si angesema zinini. Hebu wanaosema si napenda kuzini. Unaona? Hata nyie hamuwezi, kwa sababu ni kiwango, ni standard ambayo ni afya kwa maisha. Haleluya. Ni afya kabisa kwa maisha. Amesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ni mambo rahisi tu ya kwamba baada ya siku 6, Mwanzo 2:1-3, anasema bayana baada ya kuumba dunia, Mungu anasema siku ya 7 akaacha, akastarehe, Kila sifa nzuri iliwekwa hapo. Je, ni mbaya kupumzika jamani? Unataka kufanya kazi siku 7 zote mfululizo? Nafikiri tungekufa wengi hapa. Tungekufa wengi. Pumziko ni lako mwenyewe, afya ni yako mwenyewe, mibaraka ni yako mwenyewe. Hizo ni standards za Mungu. Lakini shetani anasema fanya kazi masaa 24, hakuna kupumzika. Huyo ndio shetani. Viwango vya Mungu na vya ni vigumu. Ni jioni hii ya leo natamani wewe uliyekuja mahali hapa, tambua ya kwamba umekuja kuimarisha kiwango chako kwa safari yako ya Ukristo. Umekuja kujifunza, umekuja kusimama, umekuja kutengeneza nguvu nyingine, umekuja kupata charge ya Ukristo wako. Sikiliza maneno ya Mungu. Biblia inasema basi akawaleta chini majini. Hawa jamaa walikuwa wamekusanyika karibu 30,000, wakapungua wakafika 22,000. Mungu anamwambia a, hao ni wengi. Wakafika 10,000, anasema bado ni wengi. Gideon anaangalia macho ya nje. Mungu ajuaye kusoma ndani anamwambia hapana, hawa ni wengi, hawana sifa, hawawezi, si wapiganaji wangu. Biblia inasema Mungu akamwekea vigezo ya kwamba ukiwashusha huko majini sasa, atakaye alamba maji kwa ulimi wake kama vile alambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu anayepiga magoti. Kulikuwa na makundi mawili hapa. Mungu anasema ili uwe na sifa. Angalia sifa ya Mungu ilivyo rahisi. Tena ni sifa ambayo haina manunguniko. Huwezi ukawa askari umebeba silaha na mavazi ya kiaskari na unajua mko eneo la vita, wakati wowote mnaweza mkavamiwa. Mwanaume mzima unapiga magoti kufuata maji chini kunywa na kichwa kinaenda chini. Je, ukitandikwa mshale kwa nyuma? Ukipigwa bunduki kwa nyuma? Ukipigwa na jiwe? Mungu aliweka vigezo ambavyo kila mtu hakunungunika. Hello? Hello? Jamani, si maskari mnawafahamu? Askari mwenye weledi wa kutosha akiwa vitani humkuta amekaa chini fege tu amekaa, huwezi kumkuta. Yeye yuko juu juu, akili yake juu juu. Sasa wanakunywa maji, wanapiga magoti. Mungu akasema utakayemwona anachota, analamba, anaangaza kama mwizi. Unajua mwizi anapoiba hana amani. Haleluya. Anatazama huku, anatazama huku, anatazama huku na huku. Ila bahati mbaya huwa anasahau kutazama juu sasa, maana yeye anafikiri Mungu hamuoni. Wakanywa maji, wakapiga magoti, akaweka pembeni. Nataka nikwambie kisa hiki ukisoma vizuri kinasikitisha sana. Katika watu wote hao ni 300 tu waliokuwa na vigezo vya kwenda vitani. 300 peke yake. Na hii ndiyo kusema hiki kielelezo kinatufundisha habari zifuatazo. Saa na dakika ya mwana wa Mungu kuja kuchukua watu wake si wengi, si wengi. Ndio maana Biblia inasema kwamba si wote wanitao Bwana Bwana, si wote, si wote, ni wachache tu, wale wenye vigezo, wale wenye standards za kutosha. Unaweza ukacheka habari zao kwamba walikuwa wajinga sana hawa 300 tu. Nataka nikwambie vigezo vya Mungu ni vyepesi sana, vimekaa katika maisha yako mwenyewe, na vile unavyoishi ndivyo uwezo wako wa kumjua Mungu unavyotoa majibu. Somo inasema Mungu wa viwango. Je, kiwango chako kinatosha? Kiwango chako kinatosha kuingia katika vita ya kusimama pamoja na Yesu? Kiwango chako kinatosha kuwa miongoni mwa wachezaji ndani ya uwanja wa Kristo? Au kiwango chako ni dhaifu, timu ya Mungu haitakusajili. Utasajiliwa na timu mbovu. Maana hata hizo timu mnazoshabikia huko duniani, kuna timu wengine hawatacheza mpaka wanakufa. Si ndivyo jamani? Si ndivyo jamani? Kiwango ni kibovu. Kama wanadamu wana uwezo wa kuwa na viwango, kuweka viwango vyake, basi Mungu ni zaidi. Unaposoma habari hizi katika Biblia, nyakati mbalimbali viwango vya wanadamu vilipimwa. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 6 fungu la 12, Mwanzo 6:12, ambao Mungu alipoona viwango vimeharibika, watu hawana sifa, Akaiangamiza dunia na akapona watu wachache sana. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake wapi? Duniani. Biblia inasema kila mwenye mwili. Unajua Mungu ana rehema nyingi sana. Kuna wakati kwenye Biblia anatuambia, asema Ibrahim alijaribu kutaka kuokoa jamii ya Sodoma. Anamuuliza malaika, wale malaika ya kwamba je, mkikuta watu idadi fulani mtaangamiza? Wanasema hapana. Je, wakiwa hawa? Wanasema hapana. Je, wakiwa hawa? Wanasema hapana. Nilishangaa sana. Na ukisoma habari ya Sodoma unagundua ya kwamba ni mji ambao ulikuwa ni mkubwa. Lakini leo hapa katika fungu la Mwanzo 6 fungu la 12, Mungu anasema akaiona dunia imeharibika. Bahati mbaya anatumia lugha ambayo iko wazi kabisa, anasema kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Unaposikia kila mwenye mwili, kila mtu, ni rahisi tu kusema kwamba wote walikuwa wameharibika, wote viwango vyao vimeshuka. Na unaposoma hivi unajaribu kwa msomaji wa Biblia kujiuliza kwamba kama wakati wasema kila mwenye mwili, je, habari gani ya nyakati hizi? Nyakati ambazo kwa Muadventista Msabato anafahamu wazi kwa dalili, kwa nyakati na majira yaliyosemwa na Yesu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 sura yote, ukisoma vizuri, tuko nyakati za mwisho. Haleluya jamani, tuko nyakati za mwisho. Je, si kweli kwamba tuwafanana na hali hii ya kwamba kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani? Biblia inasema kwamba Mungu alipoona viwango havitoshi, vigezo vyake vimevunjwa, tamaa ya mwanadamu imezidi kiwango cha juu, na yule mzee akihubiri zaidi ya miaka 100 akikemea dunia, akiita dunia, watu hawakusikia. Mungu akaweka standard, akachola mstari, akaimaliza dunia. Ndivyo itakavyokuwa hata siku za mwisho hizi, ndivyo itakavyokuwa huku tunakoelekea. Wengi wetu tunaishi maisha ya mradi mradi. Wengi wetu tuna dini ya mazoea. Wengi wetu tunajilinganisha sisi wenyewe. Unasema mbona mchungaji yuko hivi? Kumbe haina shida, kana kwamba mchungaji ndiyo standard yako, kumbe standard ni Biblia. Wengi nasema kama huyu yuko hivi na anaendelea kuishi na kanisa alijali, unafikiri ni sawa sawa. Kumbe Mungu ana standard zake peke yake na viwango vyake hivyo viko ndani ya Biblia na sio kwa mtu, sio kwa mtu. Kwa hiyo Mungu anapoona wanadamu wameshindwa kukidhi vigezo, kusimama katika viwango, anachukua hatua, na hatua anayochukua inaacha makovu mengi sana. Ndio maana hata wakati wa Nuhu katika Mwanzo 7 fungu la kwanza na la pili, Mwanzo 7:1 na 2 anasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Haleluya kanisa. Kumbe kuna watu wenye haki ambao Mungu hatakubali wapotee pamoja na wale wasiokuwa na viwango. Kwa lugha nyingine, tunapozungumza habari ya Mungu wa viwango, waweza kusema Mungu anayetaka watu wajiweke wakfu. Wale ambao watashindwa kujiweka wakfu, kujitakasa nia zao, kujisafisha maisha yao, watakaong'ang'ania uchafu, dhambi, wanapoambia toka hawataki. Na ikumbuke ya kwamba Mungu hachomi mwanadamu, anachoma dhambi. Haleluya. Ila wewe ndio umeng'ang'ania nini? Dhambi. Biblia inasema akamwambia, nimekuona wewe u mwenye haki. Wenye haki wa Mungu hakika wataokolewa. Haleluya jamani. Kuza kiwango chako, boresha mahusiano yako na Mungu, jiweke wakfu sasa. Kama liko jambo umelificha mahali fulani, kama fulani hajui lakini wewe wajua, ya kupasa uchukue hatua. Unapoendelea katika kizazi hiki ambacho kimechoka, Mungu wakati pia wa Lutu viwango vilibana, alichukua hatua. Wakati wa Nuhu alichukua hatua.
Wakati alichukua hatua. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 19 24 na 25 na 26, Biblia inatupa picha nyingine ya mazingira ambayo wanadamu au jamii ya ulimwengu ilipungukiwa vigezo vya kupona na kunusulika ama kupata rehema ya Mungu. Katika kitabu kile cha Mwanzo 19 24 mpaka 26 anasema, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. 25 akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. 26 Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya nini? Nguzo ya nini? Nimetamani kuleta habari hii kidogo kwa sababu mahali fulani katika nyaraka za Paulo anasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Ndivyo ilivyo hata ndani ya kanisa. Waweza kuwa na mke wako, waweza kuwa na mume wako, waweza kuwa na watoto wako, waweza kuwa na jamaa yako kubwa, lakini akaokolewa mtu mmoja tu. Unajiuliza kwa nini? Unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu viwango vya wengine vimebana, lakini kiwango cha mmoja kinafaa. Biblia inasema akageuka nyuma akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Kwa maana nyingine ndiyo kusema mke wa Lutu aliishi na mume wake, waliandamana kwenda kanisani kila leo, waliandamana watoto wake kila siku kwenda wapi? Kanisani. Walikwenda makambi kila mwaka kama alikuwepo makambi kipindi hicho. Walitoa sadaka kila siku na kila wakati Mungu alipowabarikia. Walilima mashamba kule bonde la Sodoma na Gomora kila leo. Na kwa bahati nzuri, Biblia ukisoma katika Mwanzo 13 na 14, kulipotokea ugomvi kati ya Ibrahim na Lutu, Lutu mwenyewe alichagua kwenda upande wa bonde la Sodoma na nini? Na Gomora. Na Biblia inasema lilikuwa ni bonde lenye rutuba. Sasa hata Sodoma ilikuwa na maji maji mengi. Walifanya shughuli pamoja, walikaa mezani kula pamoja, mama alilala na baba kitanda kimoja. Cha ajabu zaidi, malaika waliingia Sodoma kwenda kutangaza hatari ya kumaliza wanadamu kwa sababu viwango vyao vilikuwa chini ya Ukristo. Biblia inanishangaza sana. Inasema walipoondoka malaika waliwashika mkono wakiwatoa wakisema, jiponyeni nafsi yenu, msigeuke nyuma. Unaweza ukawa unaishi na mtu kila siku, lakini kumbe siku nyingi sana viwango vyake viko chini. Waweza kuwa na mke wako, lakini kumbe mke wako hayuko naye katika safari ya Ukristo, ana njia yake. Waweza kuwa na mume wako pia, lakini kumbe mwanaume wako ama mume wako siku zote yeye sio Mkristo, yupo tu anatimiza wajibu. Waweza kuwa na watoto wazuri sana, wanaimba na nyimbo unajisikia, unasema amina, lakini kumbe viwango vyao haviwatoshi. Standard zao za maisha ya Ukristo ziko chini, hawaonekani kabisa katika ladha ya Mungu. Katika binocular ya Yesu, anapotazama kule Madibira haoni, anapotazama kule Mapogoro haoni, anaona zero, anaona sifuri. Viwango viko chini. Anapojaribu Yesu kushika mkono akuinue, akupeleke juu ili upandishe kiwango chako, wewe unaendelea kung'ang'ania chini. Using'ang'anie mambo yanayoharibika, mambo ya mwilini yasiyo na faida. Ni afadhali ukawa masikini milele, lakini urithi uzima milele. Haleluya! Kuliko kuwa tajiri leo ukapotea milele. Watu wanatafuta umaarufu au popularity. Anataka kuwa na majumba, akifika hapa sema nyumba ile ya fulani, ile nyingine, ile nyingine, ile nyingine, ndio anataka watu. Lakini ukweli ni kwamba viwango vyake, dini ya moyoni ndani ya moyo wake haipo, imekwisha. Mungu wa viwango anahitaji viwango vyako vikue. Umekuja makambi sasa hivi, Usirudi nyumbani bila kupandisha kiwango chako cha Ukristo. Mama Lutu akapoteza nafasi yake ya kuwa Mkristo. Alicheza na dunia. Ninawaza kichwani mwangu, haijaandikwa katika Biblia. Ninapojaribu kufikiria kwa mapana kwamba yumkini mama huyu, kwa sababu Sodoma ilikuwa ni mji wenye mambo mengi, pengine alikuwa na mashoga huko mjini, anashinda huko mjini. Mume anapohangaika na Ukristo, yeye anahangaika na mambo mengineyo huko. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wamekuja kwa Yesu, badala ya kutafuta dhahabu, kusanya dhahabu ya Ukristo, wanakusanya mawe. Wanakusanya mawe. Yupo kanisani anafanya mzaha, hataki kujiweka wakfu. Nataka nikwambie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo jioni ya leo, weka wakfu maisha yako jioni ya leo. Mambo yanayorudisha nyuma Ukristo wako, acha mamigogoro yasiyo na afya yanayokufanya uonekane huna maana mbele za watu na mbele za Mungu. Nenda utafakari maisha yako jioni ya leo, na baada ya siku hizi mwambie Yesu imetosha. Haleluya! Mwambie Yesu imetosha, nataka kupandisha kiwango changu kiwe juu, ning'ae kama Yesu alivyong'aa kwa ajili yangu pale msalabani. Ninapotaka kumalizia somo hili, utajiuliza swali hili kwamba kuna watu wengi ndani ya kanisa wenye viwango vidogo au wasiojiweka wakfu, lakini wapo kanisani. Wapo kanisani, wanasema mbona hata huyu yuko hivi, mbona yuko hivi, na unawaona ungetamani wawe hivi au wawe hivi, lakini hawawi hivyo. Kuna watu wapo kanisani na wengine ni viongozi wa kanisa na wengine ni wachungaji kabisa, lakini hata ukisikia unaona masikio yanawasha, mbona huyu, mbona ndiye mchungaji Mwaipopo huyu, mbona yuko hivi tena? Sikiliza, wakati fulani Mungu anaruhusu watu wenye viwango vibovu wawepo kanisani na kuombea usiwe wewe. Haleluya jamani, na kuombea usiwe wewe. Wakati fulani, si mara zote, anaruhusu watu wasiojitakasa, watu wasiojiweka wakfu, anaruhusu wawemo ndani ya kanisa lake, anaruhusu. Sikiliza, kisoma kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 13:24 mpaka 30. Itakuwa ni portion yangu ya mwisho, sehemu yangu ya mwisho napotaka kumalizia somo hili, ili muende mtafakari. Je, kiwango chako, kiwango changu vinatosha kuendelea kuwa sehemu ya kanisa la Mungu? Vinatosha kujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni? Mathayo 13:24 mpaka 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. 26. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. 27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? 28. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? 29. Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. 30. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Sasa unajiuliza, hii habari maana yake nini? Yesu anatuambia habari za kanisa, jinsi kanisa lilivyo, jinsi kanisa linavyoanzishwa, jinsi kanisa linavyolea watu wake. Yesu anapoleta watu wake ndani ya kanisa la Mungu, Yesu amepanda watu wake ndani ya kanisa lake vizuri. Wengi tumeingia kanisa tukiwa wazuri, lakini shetani anapandikiza na wengine ndani ya kanisa, na wale wakiingia ndani ya kanisa kwa muonekano wa nje, ni Wakristo, ni washiriki, ni waumini wenye maana mbele ya macho yetu. Kumbuka nimekwambia Gideon alishindwa kung'amua nani ni askari mwenye kiwango cha juu anafaa kwenda kupigana vitani.
Alishindwa kwa macho ya kawaida, yeye akajikusanyia lundo la mji wote. Lakini Mungu alipoweka vigezo vichache tu wakadondoka wote. Mungu anasema katika mafungu haya, Yesu anajibu anasema, yule bwana alipanda mbegu njema, ndiye Yesu huyu anapanda mbegu njema, lakini adui shetani anaweka mbegu mbaya. Sasa anasema katika kielezo hiki, anasema watumwa wa bwana shamba akamwambia tukayang'oe. Nyie si mnafahamu magugu ya mpunga, si ndivyo jamani? Si kuna nyakati mpunga kule ukiota unakuta lile shina la mpunga lina afya nzuri na ni nene kweli na litatoa punje nyingi, si ndivyo? Lakini limejichomeka katikati ya gugu, unaona bora liendelee hivyo hivyo, utaupiga, utapepeta, yale makapi yatawekwa wapi? Pembeni, si ndivyo? Na ile mbegu nzuri utaiweka wapi? Pembeni. Kama una akili hiyo ya kibinadamu, si ndio akili Yesu anaiweka hapa? Haleluya kanisa. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao viwango vyao vya Kristo ni sifuri, lakini kanisani wapo. Na hii ndio kusema huna sababu ya kumtazama Mwaipopo kwamba hivi ni mchungaji kweli au sio mchungaji kweli. Unachopaswa kufanya ni kutazama Yesu Kristo. Haleluya. Ni kukazana kuendelea mbele, maana ni lazima, imeandikwa, acha ngano na magugu vimee pamoja. Wakati wa mavuno ndio tutajua, na atakayejua wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Atabagua ngano huku na magugu huku. Ukishang'amua hiki, magugu yanaenda kuchoma moto, ngano ghalani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hawa Wakristo wanaoigiza maisha ya Ukristo, wanaojifanya ni Wakristo lakini si Wakristo, acha tuendelee hivi hivi. Sio kazi yako kutafuta kwamba we ni mchawi toka kanisani. Na nataka nikwambie habari njema ni hii, hata kama unajua fulani ni mchawi, acha aendelee kuwepo na uchawi wake, maana katika saa usiyojua pengine aweza kutubu akamrudia Mungu wake wa mbinguni. Haleluya. Na si dhambi, gugu laweza kubadilika kuwa ngano. Haleluya. Haleluya kanisa, yaweza kubadilika na kuwa ngano. Wako watu Mungu atajibu maswali yetu. Imekuwaje? Mbona Mwaipopo haonekani hapa? Atakwambia huyu alikuwa ni gugu linalofanya kazi ya kuhubiri wengine, lakini kumbe alikuwa na shida hii, kiwango chake kilikuwa hapa na mimi maksi zangu zilikuwa ni hapa. Nataka nikwambie, mbinguni hatutaingia kwa bahati mbaya, tutaingia kwa sababu tunastahili. Hata awe mmoja, wawe wawili, wawe watatu, hata sifuri, basi Mungu atafungia mlango hapa. Ndio maana leo nami nasema ya kwamba kuna makanisa yatatoa sifuri, kuna makanisa, jumuiya za Kikristo zitatoa sifuri. Ni wajibu wako, ni saa yako kutafuta yaliyo kweli. Ninapokaribia kuhitimisha somo hili, nataka nikupe fungu langu la mwisho. Hebu Mathayo 6:19 20 na 21. Mathayo 6:19 20 na 21. Mathayo 6:19 20 na 21 anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Haleluya kanisa. Juzi Ijumaa tumefungua Sabato pale kanisani Mbeya mjini. Wazee wakaniambia, mchungaji, tuna ratiba kutembelea washiriki, tuwaweza kuungana? Nikasema hiyo ndio kazi yangu, twendeni. Tukaenda mahali panaitwa Itende. Tumeenda kwa mshiriki huyo, tumepaki gari nje, tumeliacha hapo. Sijui kilitokea nini, unajua Mungu ni wa ajabu sana. Begi langu hilo liliokaa hapo chini. Nikashuka, nikarudi, nikasema naomba nichukue begi langu niingie nalo. Na niliwaambia wazee siku hiyo kwamba mimi sitafanya huduma yoyote, kama kuomba nitaomba tu, ila mambo ya kuzungumza, kutia moyo nimewachia wazee wangu wa kanisa. Haleluya jamani. Sasa nimetoka na begi nikawaambia, hivi gari kuna usalama kuliacha hapa? Wakaniambia, mzee wangu mmoja akasema, mchungaji, mbona una hofu sana mchungaji? Wewe tuende tu bwana, hamna shida.
Basi mimi nikatoka na begi langu, kulikuwa na vitu vyangu mle, moyo wangu kasita kuviacha kwenye gari, japo amefunga. Tumeondoka. Kuingia ndani, tuko katikati ya maombi, tunaomba, tumemaliza tunaomba. Nasikia mtu anaita nje, anamuita mwenyeji wa nyumba yetu pale, fulani. Huyo mtu ni daktari, anasema daktari, daktari anaita. Tumemaliza ombi, akili yangu ikaklik, nasema tayari biashara imechacha huko. Niliyaona yale mimi. Tunarudi tunakuta mlango wa gari letu umeachwa wazi, boneti limefunguliwa, siti za gari zimetingishwa tayari. Wale wasiomjua Mungu wenye viwango sifuri, wenye viwango zero, walikuwa wanang'ang'ana na betri kuichomoa ya gari waondoke nayo. Mzee wa kanisa alinigeukia akaniangalia, akaniangalia akasema, nimeamini sasa wewe kweli uchungaji umo wa kutosha. Akasema kwa nini? Akasema aliyekuambia ubebe begi lako ni nani? Na kweli kulikuwa na vitu vya thamani kwenye begi langu. Nikamwambia unapofanya kazi ya Yesu mambo mengi ni marahisi. Haleluya jamani. Macho yako yanakuwa makubwa, sio makubwa kama unavyofikiria wewe. Sasa makubwa yanakuwa kama hivi. Jioni ya pekee. Wangapi wanasema tunatamani Mungu ainue juu viwango vyetu vya Ukristo ili tukimaliza siku 7 za makambi haya tuwe tayari kwa safari ya kwenda mbinguni. Ikiwa ni shauku yako, ikiwa ni hamu yako, na kwa dhati ya moyo wako unatamani kweli yale yaliyo mabaya yanayosababisha uonekane wewe ni wa hivyo hivyo tu yaishe tangu sasa, simama juu pamoja na mimi. Mimi ni wa kwanza. Namwomba Yesu aimarishe kiwango changu cha Ukristo bila kujali uchungaji wangu. Natamani niwe Mkristo kweli kweli. Wito wangu wa pili, ikiwa kuna mtu anasema ya kwamba mimi nimegundua kuna mahali habari yangu ni mbaya sana, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, hata wengine wanaweza asijue. Sihitaji kukuuliza kwamba uniambie shida yako ni nini. Mwambie Yesu katika moyo wako. Lakini unasema kuna mambo yamenifanya nionekane hivi nilivyo, nimekosa afya ya kiroho, nina afya ya mwili, magugu yana afya ya mwili, lakini ndani yamesinyaa. Unasema natamani kuwa kama Kristo, natamani kuwa mwana Kristo kweli kweli. Una shida, iwe shida kweli kweli. Usiseme unajua juzi niliongea ka uongo fulani. Nataka useme mwenyewe ya kwamba ile dhambi ambayo unajua hata ukisema hapa jamii itasema hey, maana tumezoea kushangaa, lakini unasema kwa sababu ya Yesu wangu leo niliyemsikia, hakuna atakaye kuuliza. Unasema nina shida iko moyoni kweli kweli. Tembea hapa mbele uje. Mchungaji ngoja anakuja kuomba kwa ajili ya watu wake, maana tumekuja makambi kwa ajili ya kupona, tumekuja makambi kwa ajili ya kuachilia vyote vilivyotushikilia maisha yetu. Kama uko hapa, inua mkono wako juu. Anasema natamani kubatizwa. Tembea mbele kwa miguu yako. Mungu awabariki rafiki zangu. Karibuni katika himaya ya Yesu. Mungu awatangulie.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na Jukoki TV, mwangwi wa Injili.